Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azijalie funga zetu ziwe ni makbuli inda Allah, na tufunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwamba mtu yeyote atakayefunga Ramadhani akiwa na imani kisha akitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi mtu huyo atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Kwa na sisi tumshukuru Allah kwa kutufikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tumshukuru Allah kwa kutupa afya njema mpaka tukafika siku ya leo. Inshallah leo tutaanza somo letu la tafsiri al-Quran. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie masomo haya yawe ni yenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu na yanufaishe watu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anasema khairukum man taallama alqur'ani wa 'allama, kwamba mbora wenu ni yule mwenye kusoma Qur'ani, mwenye kujifundisha Qur'ani kisha naye akamfundisha mwenzake. Kwa sisi kile alichotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kidogo, basi na sisi tunakitoa kwa nyinyi, tunakitoa kwa watu ili na wao watu wapate faida kubwa inshallah. Kwa hiyo tutaanza tafsiri ya Suratul Fatiha mpaka tutakapojaliwa kufika, ima tumalize msahafu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akitupa afya. Lakini pia kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu. Lakini pia kama bado hujajiunga na group langu la WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp yapo, nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge katika group langu la WhatsApp ili upate faida kubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah leo tutaanza tafsiri ya Suratul Fatiha ambao jina jingine inaitwa Saba al-Mathani. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alhamdulillah, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Rabbi, Bwana alalamina, wa ulimwengu. Alhamdulillah, sifa zote na shukrani zote lillahi, ni za Mwenyezi Mungu Rabbil alamina, ambaye ni Bwana wa ulimwengu. Mola ambaye Arrahmani, yeye ni mwingi wa rehma, Arrahimu, na yeye ni mwenye kurehemu. Tena Maliki yaumiddin, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni maliki, ni mfalme yaumiddin, wa siku ya malipo, ile siku ya Kiyama. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme. Kwa hiyo alhamdulillah, sifa zote za Mwenyezi Mungu Rabbil alamina, ambaye ni Bwana wa ulimwengu, Arrahmani, mwingi wa rehma, Arrahimi, na mwenye kurehemu, Maliki yaumiddin, yeye ni mfalme wa siku ya malipo. Kama yeye ni mfalme, kutokana na hivyo sasa, iyyaka na'budu, kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo tunakuabudu, wa iyyaka nasta'ini, na kwako wewe ndipo tunapotaka msaada. Iyyaka na'budu, kwako wewe Allah ndipo tunapoabudu, yani tunakuabudu wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyyaka, na wewe Allah, nasta'inu, ndiyo tunakuomba msaada. Kutokana hivyo sasa, ihdina, tuongoze sisi, as-sirata, katika njia almustaqima, iliyonyooka, njia ambayo ni Uislamu. Kwa ihdina, tuongoze sisi, as-sirata, katika njia almustaqima, iliyonyooka, sirata alladhina, njia ya watu ambao an'amta alaihim, uliowaneemesha juu yao, ghairi almaghdubi alaihim, siyo njia ya wale uliowakasirikia, wala dhalina, wala waliopotea. Kwa unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi, atuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, yani wale uliowapa Uislamu. Ghairi almaghdubi alaihim, usituongoze katika njia ya wale uliowachukia, wala dhalina, wala usituongoze katika njia ya wale waliopotea. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi ambao tunasikiliza darasa hii pia Allah atuongoze katika njia iliyonyoka, wala asituongoze katika njia iliyopotea. Kwa tafsiri Qur'ani hii nitatafsiri neno kwa neno ili upate kujua kila neno na maana yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata darasa hii, basi share kwa mwenzako naye apate faida inshallah. Kwa hiyo hii ndio tafsiri ya Suratul Fatiha. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie khairi na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Na Suratul Fatiha hii ina khawasi zake. Utakapoisoma Suratul Fatiha hii mara 100 kwenye maji, chombo cha maji, ukaisoma sura hii mara 100, kisha yani sura hii ukasomea maji mara 100, kisha maji yale ukawa unakunywa asubuhi mapema kabla ya kula chochote kwa muda wa siku 7, kila siku kikombe kimoja, basi kama una maradhi yako yote katika mwili wako ataondoka. Narudia, ukichukua maji kisha ukayasomea Suratul Fatiha mara 100, kisha maji yale ukanywa asubuhi kikombe kimoja kila siku kwa muda wa siku 7, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maradhi yako yote Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuponesha. Kwa hii ndio tafsiri ya Suratul Fatiha na hii ndio khawasi ambayo inapatikana katika Suratul Fatiha. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tuwe ni wenye kunufaika na Qur'ani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.